Bwana, karibu tena katika ripoti za Mwananchi Digital, na hivi sasa tunakuletea taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Safu ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitaifa inatarajia kukamilika ndani ya saa 48 kuanzia leo Jumatatu Januari 20, 2025, tukio linalotabiriwa kugubikwa na mikiki mikiki ya ushindani ndani na nje ya ukumbi. Ni saa 48 za moto kutokana na uhalisia wa ushindani unaosababishwa na nguvu na ushawishi walionao wagombea wa nafasi mbalimbali za kukamilisha safu hiyo ya uongozi. Katika saa 24 za kwanza kutafanyika mkutano wa Baraza Kuu la Chadema unaoanza leo Jumatatu na ndio unaobeba hatima ya kina na nani watakaokuwa wajumbe wanane wa kamati kuu ya chama hicho kwa miaka mitatu ijayo. Saa hizo 24 zinafuatiwa na zingine za nyongeza 24 za mkutano mkuu wa uchaguzi. Ndani ya muda huo atachaguliwa mwenyekiti wa taifa kati ya Freeman Mbowe na Tundu Antipas Lissu na Charles Odero na makamu wake wa bara na Zanzibar. Ingawa matukio hayo yamepangwa kufanyika kwa ndani ya saa 24 ikitanguliwa na Bazecha, yani baraza la wazee la Chadema, Bawacha baraza la wanawake la Chadema na Bavicha baraza la vijana Chadema, unaonyesha huenda vikao hivyo vikachukua zaidi ya saa 48. Mkutano mkuu wa uchaguzi wa Bavicha uliofanyika Januari 13 ulipaswa kutamatika baada ya saa 24, lakini ulifikia hadi saa 1:15 jioni Januari 14. Kwa upande wa Bazecha walimaliza mkutano asubuhi ya Januari 14 tangu Januari 13 siku walianza mkutano huo wa uchaguzi, huku Bawacha ikichukua siku mbili zaidi kuanzia Januari 16 hadi 18 mwaka huu. Ni saa 48 za moto kwa sababu kila upande kati ya Lissu na Mbowe unaamini una nguvu zaidi ya ushawishi wa kutosheleza imani za wajumbe kuchagua kukiongoza chama hicho kwa miaka mitano ijayo, kama inavyoelezwa na wanazuoni ya siasa. Kambi hizi mbili, Lissu na Mbowe, zimevuta sana hisia za wapiga kura. Kwa hiyo tutarajie yeyote kati yao kuibuka mshindi, ingawa kwa tofauti ndogo sana ya kumshinda mwenzake. Lakini kwa sasa kila mmoja anajiona ana nafasi kubwa ya kuwa mshindi. Hii alisema Dr. Revocatus Kabobe. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tukienda kuangalia mkutano wa Baraza Kuu unaanza leo hii Jumatatu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, utawachagua wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho ambacho ndicho wawakilishi wa wanachama katika uamuzi wa mustakabali wa Chadema. Baraza Kuu la chama hicho kikuu cha upinzani linaloundwa na viongozi wakiwemo wajumbe wa kamati kuu, makamu wenyeviti wa kanda, makatibu wa kanda na watunza hazina wa kanda. Wajumbe wengine wa baraza kuu la chama hicho ni wenyeviti wa baraza la uongozi mkoa, makatibu wa mikoa, wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu wa kila baraza, Bavicha, Bawacha na Bazecha, wenyeviti wa wilaya kichama na makatibu wao. Mkutano mkuu wa Chadema utafanyika Jumanne katika ukumbi wa Mlimani City na ndiyo mkutano utakaoenda kuondoa ubishi baina ya Lissu, Mbowe na Odero, nani atakayekuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa. Mkutano huo kwa Chadema unaundwa na wajumbe wote wa kamati kuu, wajumbe wa baraza kuu, wenye viti wa wilaya, majimbo na makatibu wote wa majimbo wilaya. Wajumbe wengine wa mkutano huo ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi Zanzibar wanaotokana na Chadema. Wajumbe 20 watakaochaguliwa na mikutano mikuu ya Bazecha, Bavicha na Bawacha. Pia watakayekuwepo ni mjumbe mwakilishi wa kila jimbo au wilaya, viongozi wa kitaifa wa mabaraza ambao si wajumbe wa kamati kuu. Hakika saa 48 za mkutano huo wa uchaguzi wa Chadema zitakuwa za moto haswa haswa kutokana na ushindani wa wagombea hasa wa wenyekiti, yani Mbowe na Lissu, kama inavyoelezwa na mhadhiri wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu Huria, Dr. Revocatus Kabole. Kwa mujibu wa Dr. Kabole, wagombea hao wana nguvu ya ushawishi unaofanana au kukaribiana ndani ya chama hicho, hivyo ushindani wao utazifanya saa za mkutano huo kuwa za moto zaidi. Na nukuu, wote hawa wanakaribiwa kuwa na ushawishi sawa ndani ya chama Na hilo linajionyesha kwenye kampeni zao na mgawanyiko uliopo hasa kwenye chaguzi za mabaraza zilizopita, alieleza Dr. Kabobe. Hata hivyo, ameeleza kwa hali ilivyo hatarajii mshindi apatikane kwa kumzidi mwenzake kwa kura nyingi zaidi kama ilivyozoeleka. Mwanazuoni huyo amekwenda mbali zaidi na kueleza hadi sasa haoni upande wenye uhakika wa kushinda kulingana na hali halisi ilivyo. Kambi hizi mbili zimevuta sana hisia za wapiga kura, kwa hiyo tutarajie yeyote kati yao kuibuka mshindi, ingawa kwa tofauti ndogo sana ya kumshinda mwenzake. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Lusungu Mabofu alisema saa hizo 48 hazitakuwa lele mama, kwa kuwa ndizo zilizobeba hatima ya chama hicho cha upinzani. Kwa mujibu wa Mabofu, alisema ndani ya saa hizo atajulikana mwenyekiti anayeiongoza Chadema kwa miaka 5 na pengine kukaa na mpasuko ndani ya chama hicho kwa yeyote atakayeshinda. Kimsingi saa 48 zijazo zinakwenda kuleta hatima ya Chadema na huenda kukawa na mpasuko mkubwa zaidi kwa yeyote atakayeshinda nafasi ya mwenyekiti. Tunaona makundi makubwa ndani ya chama, inabaki wao kama chama kutafakari kama makundi yatakoma baada ya uchaguzi au la. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ameandika ni zaidi ya siku ya mkutano mkuu wa Chadema kwa kuwa ni kumbukizi ya chama hicho kupata usajili kamili mwaka 1993 baada ya kuasisiwa kwake 1992. Kwa mujibu wa Mnyika, kesho Januari 21 ni siku ya Chadema iliyobebwa na ujumbe wa Stronger Together. Na nukuu, tunapoelekea kuadhimisha siku hii, ni rai yangu kuwa lengo ni tuwakumbuke kwa kuwataja kwa majina wote waliouawa katika mapambano ya kudai haki tangu kuanzishwa kwa Chadema, aliandika Mnyika, huku akiwataja baadhi ya watu hao ni Ali Kibao, Alphonse Mawazo na Daudi Mwangosi.